Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala Masanja. Tuko hapa na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Mapenzi yao bado yanazidi kuwa ya moto. Mapenzi yao kila kukicha yanazidi kupamba moto. Wanazidi kupendana kweli kweli, wanazidi kudhihirisha kwamba wale wanafiki si lolote kwao, wale wanaowapinga si lolote kwao, wasiowapenda si lolote kwao. Wao mapenzi yao bwana yanasimamiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jinsi ambavyo wanazidi kusemwa vibaya ndivyo hivyo hivyo kwao, ni kama vile wanazidi kupiga chura teke. Mapenzi yanazidi kuwa ya moto, yanazidi kupepea. So siku ya jana bwana Harmonize Konde Boy Mjeshi aliweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na Kajala Masanja. By the way, yeye anamuita my wife and my boss. My wife and my boss, kwamba yeye ni mke wake lakini vile vile ni meneja wake, boss wake. Unaona bwana. So akaweza pia jana kutangaza rasmi kwamba bwana Kajala Masanja kazi yake ya umeneja jana ndo imeanza rasmi. Unaona bwana, jana ndo imeanza rasmi, lakini tu sio kumanage Harmonize, hata kuhakikisha swala zima la Harmonize anapendeza. Basi ni Kajala Masanja amepewa pia hilo jukumu la kuhakikisha kwamba Harmonize anakaa katika muonekano mzuri wa kisanii. Anakaa katika muonekano mzuri wa kisanii wa kupendeza. Ndio maana jamaa alikuwa anamlilia sana huyu mwanamke kwa sababu anajua nini ambacho anakitarget. Alijua kabisa kwamba huyu mwanamke ni kitu huyu kwenye maisha yangu. Huyu mwanamke huyu kuna kitu nitagain katika maisha yangu, kuna vitu vitabadilika katika maisha yangu. Ndio maana hata management yake watu wengi walikuwa ni laumu kwamba bwana management imekalia kimya ili swala la Harmonize kulialia mitandaoni, kitu ambacho kinashusha brand yake, alafu management inaangalia tu, kitu ambacho kinaharibu brand yake, alafu management inaangalia tu. Lakini kumbe wenyewe pia walikuwa na support na walikuwa kwa namna moja au nyingine wanasaidia kuhakikisha Kajala Masanja anarudi kwa Harmonize. Unaona bwana, kwa sababu walijua kabisa kwamba bwana huyu mtu akirudi, maana yake msanii wetu atatulia na atafanya kazi vizuri. Kwa sababu ile Harmonize ni kama biashara kina jembe ni jembe. Ni kama duka la kina jembe ni jembe. Kwa hiyo duka linapokuwa linahitaji kitu fulani, basi lazima wewe kama mwenye biashara uhangaike kuhakikisha kwamba lile duka lako linaingiza kile kitu. Kwa hiyo walikuwa wanafahamu kwamba bwana Kajala ana impact gani kwenye muziki wa Harmonize. So siku ya jana bwana Harmonize aliweza kuposti video alafu nakuja na kusema kwamba if you see me shining just know my baby did it. Kajala Masanja katika emoji ya love. Akasema kwamba starting her job officially today. Kwamba bwana leo rasmi Kajala Masanja anaanza kazi yake ya umeneja. Manake hiyo ilikuwa ni siku ya jana sasa. Unaona bwana. Huyu akaja akasema hivi kuna mtu anaweza kumtafutia kumfutia picha, sijui ana maana gani huyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba poor management. Huyu mwingine akaja akasema kila la heri kwao. Kwa sababu kwamba kiki kwamba kiki imeisha, wewe fanya mziki, watu wamesha kuchoka na huyo bibi wako. Watu wameshamchoka na huyo bibi yake. Hawa ndo wanaosababisha hili penzi linazidi kusonga mbele zaidi, kwa sababu Harmonize waga anataka sana changamoto, na ndio maana watu wanasema wakaka jamaa kabishi, haka jamaa ni kabishi, yani kakiamua kitu yani kanang'ang'ana hadi kafanikisha. Kaliweza kung'ang'ana kweli kweli kakatoka WCB, kakaweza kung'ang'ana kweli kweli kakaweza kusimama kenyewe, kameweza kung'ang'ana hadi bebi wake amerudi. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba bana sasa hivi Harmonize kaisha, kiki yake na mabibi imeisha, sijui afanye muziki, manake hawa ndo changamoto wanazompa Harmonize na Harmonize anazidi kuzivuka na kufanya vizuri zaidi. Huyu mwingine akaja akasema Hamorapa, kwamba Hamo ameandika matusi kwa sababu kwamba Mwijaku alisema umeacha kuvuta sigara vipi tena? Kwa sababu kwamba huyu naye kashindwa kumpa promo Ibra, ila wewe Harmonize bwana, hivi uko serious kweli wewe?
Na vijana wako unaende kwamba hivi huko serious kweli wewe na vijana wako unaendekeza mapenzi kuliko kuwasimamia vijana wako? Wapi kina Chidi? Haya, Ibra album ameshatoa imeishia wapi? Anasema kwamba yani kazidiwa na hits mbili za Zuchu kweli? Albamu yote imezidiwa na hits mbili za Zuchu kweli? Kwa sababu kwamba pale hakuna mziki ni kiki tu. Anasema kwamba kasema Harmorapa kwamba bwana hapo hamnaga mziki ni kiki tu. Harmorapa ndo kasema. Tuangalie jamani hapo video ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja jinsi ambavyo wanapendana.